Maana yake ni nini kinachoendelea? Wanakwambia za kuambiwa changanya na za kwako. Bwana ye, tumeshindwa. Haleluya. Yule mama tumbo liliyeyuka hapa hapa. Tumbo lilifanya nini? Liliondoka. Huyu Yesu aliyetutuma kufanya hii kazi ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu. Kwa sababu viwango vyake hata wachawi wanavitafuta wavipate angalau. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bar Yesu. Amen. Aliona wakina Petro wanafungua watu alafu wanahubiri kwa mamlaka. Sasa ile kilichomvutia sio kuhubiri, ni namna wanavyowaweka watu huru. Akawafata akamwambia, Bwana, naomba mniuzie. Sio, alisema uniuzie uchawi, niuzie hii nguvu mlionayo. Haleluya. Petro akamlaani. Haleluya. Akamwambia, wewe mjinga, unafikiri kwamba sisi nguvu tulionayo tunauza? Alienda kutafuta auziwe. Ndugu zangu, nasimama mara ya pili, sio ni mara ngapi, niwatangazie kwamba Yesu, mimi nilikuwa nafanya biashara, kubwa wala sio mdogo. Haleluya. Nilikuwa nafanya biashara kubwa kabisa, wala sio mdogo. Yesu alinifuata akaniambia, nataka ukanitumikie. Nikaanza kutumika nikiwa mfanya biashara. Bwana apewe sifa. Akaniambia, wewe ninakutuma kwa ajili ya matatizo makubwa na magumu yanayowatesa watu wangu. Kwa sababu aliponiita mimi niliuliza, wito gani unaniitia? Kama ni mikutano mikubwa watu wanaweka, wanahubiri, haleluya. Kama ni upako, naona watu wana upako wa ajabu. Mtu akifanya hivi kanisa zima linaanguka. Akasema usijali, kila mtu nimempa nafasi yake, wewe ninakutuma tena na kuongezea neno lingine, nenda ukalifungulie watu na waeleze kwa habari ya hukumu. Kwa hiyo akanituma kwa mambo mangapi? Mawili. Aliposema na mimi wakati ule Moses Kulola alikuwa bado hajakufa. Nikamwambia, sasa nilikuwa mdogo kabisa. Nilikuwa namzidi mtoto aliyekaa hapa mbele kidogo tu. Alikuwa ni maono ajabu sana. Nikamwambia bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anasali AGT. Akanibeba kiki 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 akanipeleka kwa Moses Kulola. Akafika akamsimulia hizo njozi. Moses Kulola akamwambia, mwacha kuwe. Mimi siwezi kusema chochote, lakini huyu ni akiba ya nani? Ya Mungu. Wewe mwacha kuwe. Hivyo. Baadaye nikakua, nikaishi maisha ya kawaida kabisa yasiyo na wokovu ndani yake. Baadaye nikakuwa mfanyabiashara. Baadaye Mungu akaniita akaniambia, anza kazi. Sijui hata kuhubiri, sijui kuongea. Familia yangu alikuwa ananicheka tu. Akasema, na wewe unataka kusema umetamani? Mimi sasa nimetamani nini? Mimi sijui. Huyu mtoto huyu mnayemuona huyu Janet huyu, kinywa chake ndicho kilianzisha kanisa. Haleluya. Huyu binti Janet huyu. Kwa sababu huyu binti kama hao Idaya walivyokulia kanisani, huyu naye alikulia kwenye bendi ya Shilo kakiwa kadogo namna hii. Katika lile kanisa kalikuwa kamekataliwa hata kuimba kwaya. Kwa hiyo kakaachiwa, kanarukaruka hapo kwenye Shilo hapo, kanarukaruka hapo, kakakua kakua. Baadaye kakasajiliwa kuimba sasa. Sasa siku ile tukawa tumealikwa na mchungaji mmoja anaitwa Pastor Nyakanya, yuko Mchelele. Anaelewa vizuri huyo hapa. Baadaye tukachelewa kuondoka. Sijui nini kilitokea, tukachelewa kuondoka. Ikafika saa 3. Kumbe wao ibada zao zinaanza mapema. Wametuma gari imekuja pale Nganza pale kuja tupakilia, ikawa imeondoka. Na sisi tukafika pale tunauliza, Mbona hatuoni usafiri? Kasema gari imefika hapo, imekaa zaidi ya nusu saa imeondoka. Sasa tunafanyaje? Huku ibada ndio tunaelekea kumaliza. Turudi kanisani, kanisani tayari imeshaanza kuhubiri. Wakasema turudi tuende pale nyumbani tufanye ibada ya kumshukuru Mungu. Tukarudi nyumbani. Tulipofika basi tulikuwa tunatembea na kamera, tukatenga kamera zetu. Sasa tufunge kamera, tukafunga kamera. Sasa nikashangaa. Anasema basi katika ibada ya leo huyu hapa atakuwa mzee wa kanisa, huyu atakuwa shemasi, huyu sijui atakuwa nani. Wanachagua. Mimi nimekaa tu nimetulia. Alafu akasema walipofika kwangu, sasa wewe utasimama kama mchungaji. Akasema he, mnataka kuanzisha roho gani hii hapa? Akasema hapana, si leo tu tunamtumikia Mungu hivyo. Alafu na hizi sadaka tunatoa tuzipeleke kanisani. Basi nikakubali, tukaanza ibada, wakapiga sifa, wakafanya nini? Matole, matangazo, si matangazo ya shida yalitolewa hata sielewi. Tukafanya. Baadaye tukaendelea na maisha ya kawaida. Ikafika Jumamosi tulikuwa tunafanya mazoezi ya pamoja. Wakagoma, wakasema kesho hatuendi kanisani, tunasali hapa hapa. Amen. Na sauti ile nakumbuka ilitoka kwenye kinywa cha mtoto, alafu wote wakaunga, wakagoma kabisa. Tukaulizwa, mbona hamjaja kanisani? Sikuwa na kujibu. Nikasema jamani, naomba tuende kanisani. Wiki ya pili wakagoma. Wakasema kuliko tuende kanisa hilo, bora tuende kanisa lingine. Haleluya. Ikaniletea shida sana. Basi nikamwambia sisi hatuwezi kuanzisha kanisa hapa. Kama mmeona mnataka kuhama pale, basi twendeni pale tukasali kwa mchungaji Shabani.